Ikiwa kufikia sasa haujaelewa wala kuamini ya kwamba hakika kurudi kwa Yesu ni jambo ambalo ni la hakika kabisa katika kipindi hiki ambapo tunaishi, basi nakuomba leo tu unisikilize. Naomba umakini wako na usikivu wako. Labda hili ndilo somo moja ambalo litakusaidia. Hata kama haukuwa unanisikiliza, ninaomba tu kwa heshima unisikilize leo tu. Nipe usikivu wako leo tu mpaka mwisho. Kabla sijaendelea, na kuhakikishia na nakuthibitishia ya kwamba kurudi kwa Yesu kumekaribia vile ambavyo haudhani ama vile ambavyo watu wengine hawadhani na hawajui. Ni kwa nini ninasema hivi? Leo ninalisema hili kwa furaha, kwa sababu hakika ni kwamba Yesu anarudi, na hakika Yesu anarudi. Ningependa niwapatie walimwengu kwanza nafasi ya kwanza, watuambie ni nini kinachoendelea, na nitakuonyesha mambo ya ajabu ambayo yanaendelea na ambayo yanatimiza unabii wa ajabu kwenye maandiko matakatifu, unabii ambao utakuonyesha ya kwamba hakika imekwisha, it is finished. Ningependa viongozi wa dunia waseme kutoka kwa vinywa vyao. Taarifa ambayo nakuletea kwanza ama ya mwanzo ni kwamba viongozi wa dunia wanaamini na wanaona na wametuhakikishia ya kwamba tumeingia kwenye kipindi cha vita kuu ya tatu ya dunia ama Third World War. Wao ndio wenye nchi, wao ndio wenye dunia, wao ndio wanajua kinachoendelea. Na vile ambavyo tunaona kuna vita inayoendelea kati ya Russia na Ukraine, vita nyingine Mashariki ya Kati, Israeli na Waarabu, Syria ndiyo hiyo. Hivi vita viongozi wanasema ya kwamba ni vita kuu ya tatu imeanza. Wao wanaona, wacha waseme kisiasa na mimi nikuonyeshe kiunabii. Na kuna mambo ambayo yanakufunulia ya ajabu. Bwana akubariki na akupe usikivu mwema, ndipo uweze kuelewa hakika ya kwamba tumefika. Kwenye video ambazo nakuwekea kwa sasa, viongozi wa dunia wanathibitisha ya kwamba mataifa ya ulimwengu yameingia kwenye kipindi cha vita kuu ya tatu. Video nyingi ni za Kiingereza na video nyingine ni za kimaandishi. Ndio maana nasema nipe usikivu wako. Tazama, usome na usikilize. Iwapo hautaelewa hicho Kiingereza, wanachosema ni kwamba vita kuu ya tatu ya ulimwengu inaanza ama inaelekea kuanza, na inaanzia kule Mashariki ya Kati na kule Ukraine, mahali Russia inapigana na Ukraine. Mataifa ambayo yanahusika huko, ambayo yako nyuma ya pasia ni mengi. Wao wenyewe wanayataja. Wanasema ya kwamba Marekani iko huko, Urusi, Uchina, Ujerumani, Ufaransa, Israeli, Syria na mataifa mengine kama Korea.
Third World War has begun. These are not our words, but this is said by former Ukraine commander Valery Zaluzhny. The former commander-in-chief of Ukraine has claimed that Third World War has begun, citing that the global powers are diligently involved in the Russia-Ukraine war. Two superpowers, Russia and the US, being directly involved in the Ukraine war proves that the war has begun, said the ex-commander. He also highlighted the tensions that have escalated beyond borders involving global players like North Korea, Iran, and potentially China.
Hata rais mteule wa Marekani Bwana Trump anasema ya kwamba tunaingia kwenye vita kuu ya Armageddon, na nashangaa kwa sababu amelitaja lile neno ambalo ni la hakika.
Ya kwamba vita kuu ya tatu ndio vita ya mwisho kabisa katika historia ya ulimwengu, na vita kuu ya tatu ndio Armageddon ya Biblia. Anasema tunaingia huko kwa sababu nuclear zinaenda kutumika.
November 2024. That's when the rules of the game changed in the Russia-Ukraine war, leading US President-elect Donald Trump to say this.
We have never been closer to World War III than we are today. A global conflict between nuclear armed powers would mean death and destruction on a scale unmatched in human history. It would be nuclear Armageddon. I am announcing today.
So why is Donald Trump warning that the world could be staring at World War III? Is that going to happen for real?
Shirika la NATO lenye washirika wa mataifa 32 limehakikisha na kuthibitisha ya kwamba linahusika ama linajihusisha kwenye vita kati ya Ukraine na Russia. Kwa hivyo kumbe NATO na washirika wake 32 wako pale. Kwa hivyo ni vita ya kimataifa. Vita kuu ya tatu imeanza rasmi, kiongozi wa kijeshi anasema. Vita kuu ya tatu labda itaanzia Syria, maana pale vita inayoendelea kule Syria kati ya waasi na wenyeji ni kwamba inaungwa mkono na mataifa mengi mno. Urusi iko pale, Uchina iko pale, Waarabu wako pale, Israeli ndio hiyo, mabomu yanatumika huko ya Russia, mambo mengi, na ile vita ya Wayahudi yote inayoendelea na Waarabu. Urusi imechukua hatua ya kujitayarisha kwa vita kuu ya tatu ikitumia nyuklia. Kwa hivyo wametafuta namna ya kujihami ama safety measures za kuweza kujikinga na mashambulizi ya kinyuklia. Putin amewachukua waasi wa Houthi ndio wanapigana pamoja naye, na hilo lilikuwa fiche, sasa liko wazi.
Uingereza nayo imekiri ya kwamba inajihusisha kwenye vita kule Ukraine, kati ya Ukraine na Russia. Kwa hivyo ni mataifa ya ulimwengu mengi ndio yanatumika kwenye hii vita.
Officers from MI6 and DGSE work arm in arm, countering terrorism in forbidding locations, preventing the proliferation of weapons, and countering Russian aggression.
Viongozi wa ulimwengu umesikia wameyasema yao. Sasa nakurejesha nyumbani, mtoto wa Mungu mpendwa, na kuleta kwenye inspiration. Kwenye njozi aliyoionyeshwa mwaka wa 1868, mwaka 1868, Elena White alionyeshwa vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili ya dunia, First World War and Second World War. Katika kitabu cha Testimonies Volume 1 page 268 paragraph 1 and 2 anaeleza akisema vile ambavyo alionyeshwa kwenye njozi hii vita. Ningependa usikie hii simulizi alafu tufananishe na kilichotokea, na utahakikisha ya kwamba ukweli Mungu wa mbinguni alinena na huyu madam. Neno linasema, I was shown the inhabitants of the earth in utmost confusion. War, bloodshed, privation, want, famine, and pestilence were abroad in the land. As these things surrounded God's people, they began to press together and to cast aside their little difficulties. Self-dignity no longer controlled them. Deep humility took its place. Suffering, perplexity, and privation caused reason to resume its throne, and the passionate and unreasonable man became sane and acted with discretion and wisdom. My attention was then called from the scene. There seemed to be a little time of peace. Once more, the inhabitants of the earth were presented before me. And again, everything was in utmost confusion. Strife, war, and bloodshed, with famine and pestilence, raged everywhere. Other nations were engaged in this war and confusion. War caused famine, want and bloodshed caused pestilence. And then men's hearts failed them for fear and for looking after those things which are coming on the earth. Nilionyeshwa wakaaji wa dunia wakiwa katika hali ya mchafuko mkubwa, vita, umwagaji damu, ufukara, kupungukiwa, njaa na magonjwa vilienea pote duniani. Haya mambo yalipowazunguka watu wa Mungu, walianza kushikana pamoja na kutupilia mbali matatizo yao madogo madogo. Kujiinua hakukuwatawala tena, kujinyenyekesha kulichukua pahali pake. Mateso, fadhaa na ufukara vikarejesha akili timamu kwenye kiti chake cha enzi, na mtu mwenye tamaa asiyejali akawa na akili timamu na akafanya mambo yote kwa heshima na busara. Ndipo mawazo yangu yakaondolewa kutoka kwa hilo tukio. Kulionekana kuwa na wakati mfupi wa amani.
Kwa mara nyingine tena nilionyeshwa wakaaji wa dunia. Kila kitu tena kikawa katika hali ya mchafuko mkubwa. Ugomvi, vita na umwagaji damu pamoja na njaa na magonjwa vilitanda pote. Mataifa mengine zaidi yalijumuika kwenye vita hiyo na mchafuko. Vita vilisababisha njaa, ufukara na umwagaji damu vikasababisha magonjwa. Hapo ndipo mioyo ya watu ilizimia kwa hofu na kwa kuyaona yale mambo yanayotokea duniani. Hiyo ndiyo njozi ambayo mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Na hii njozi ilitimika kabisa. Nimekukumbusha ya kwamba ilikuwa mwaka wa 1868 alipoonyeshwa haya mambo. Historia inathibitisha ya kwamba baada ya hiyo njozi ilipofika mwaka wa 1914, mwaka wa 1914, vita vikuu vya kwanza vikatokezea duniani. Vita ya kwanza ilianza tarehe 28 ya mwezi wa 7 1914 na ikaisha tarehe 11 mwezi wa 11 1918. Vita ya pili ikaanza tarehe 1 mwezi wa 9 1939 na ikaisha tarehe 2 mwezi wa 9 1945. Kwa hivyo hapo katikati kuanzia mwaka wa 1918 mpaka 1939 kulikuwa na break. Mjumbe wa Mungu alisema baada ya vita ya kwanza kulionekana na muda mchache wa amani. Hiyo ndiyo miaka ya amani kati ya 1918 na 1939 ndipo vita vya pili vikaanza. Kwenye vita ya kwanza historia inathibitisha ya kwamba mataifa yaliyohusika yalikuwa mataifa kama 30. Kwenye vita vya pili mjumbe wa Mungu akasema mataifa zaidi yakajiunga na vita. Kwa hivyo idadi ya mataifa yaliyojihusisha kwenye vita kuu vya pili ilikuwa kubwa kuliko ya kwanza. Historia inathibitisha ya kwamba Second World War mataifa yaliyohusika yalikuwa mataifa 70. Hiyo vita ikapiganwa vile ambavyo mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba wakati wa hii vita kungetokea njaa, kungetokea magonjwa, na haya yalithibitika, na kungetokea umwagaji damu. Historia inathibitisha ya kwamba wakati wa vita vya pili watu ambao walikufa, watu wa nchi ya Soviet, watu raia waliokufa katika Usovieti walikuwa watu milioni 19. Na katika nchi ya Uchina watu waliokufa walikuwa milioni 10. Na huko Europe watu waliokufa walikuwa Wayahudi wa Europe ama wa Europa, Wayahudi milioni 6. Na wakati huo huo historia inathibitisha kwamba wakati wa World War I, vita vikuu vya kwanza vya dunia, kulitokea magonjwa. Magonjwa yaliyotokea katika World War I, historia inathibitisha ya kwamba ni ugonjwa ambao ulikuwa unaitwa Spanish Flu Pandemic. Lilikuwa janga. Na magonjwa mengine ni typhus, trench fever, trench foot, trench mouth, smallpox, malaria na dysentery. Watu waliharisha ajabu. Hayo ndio magonjwa ambayo yalitokea kwenye wakati wa vita kuu ya kwanza. Vita kuu ya pili pia kukatokezea na magonjwa, ugonjwa wa dysentery, malaria, infectious hepatitis, dengue, plague, typhus, smallpox, influenza. Hayo yote ndiyo magonjwa ambayo yalijitokeza wakati wa vita kuu ya pili. Kwa hivyo neno la mjumbe wa Mungu likatimia ya kwamba kungetokea na magonjwa mazito kipindi cha vita hivi viwili vya kwanza na vya pili. Jambo jingine ambalo mjumbe wa Mungu alisema ni kwamba kungetokezea na njaa. Ukweli njaa ya ajabu ilitokea wakati wa vita, na tunaambiwa ya kwamba watu 22,000 walikufa kwa sababu ya njaa. Njaa ilikuwa kubwa kiasi kwamba watu walikuwa wanapiga foreni, watu walikuwa wanapiga milolongo ya kulishwa, ya kupewa chakula. Hata watoto walikuwa wanapangwa na kupewa vyakula kama jamii. Kulikuwa na njaa mbaya iliyotokea.
Hayo yalithibitisha kile alichokionyeshwa mjumbe wa Mungu ya kwamba kungetokea wakati wa vita vikuu vya kwanza na vya pili vya dunia alivyoonyeshwa. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa tena vita vya tatu vikuu vya dunia. Nitakuonyesha kwa sababu hapo ndipo tumekamatwa, hapo ndipo tumepatikana. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa ya kwamba vita vikuu vya dunia ni vitatu, dunia ishe. Vita vya tatu ndivyo vitamaliza dunia. Yesu anaporudi mara ya pili kutoka mawinguni, vile ambavyo yuko karibu kurudi, atarudi apate wanadamu bado wanamenyana. Vita kuu vya kwanza vya dunia vilisababishwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Gavrilo Princip. Huyu mtu alimuua kiongozi wa nchi ya Austria ama Austrian Archduke tarehe 28 ya mwezi wa 6 1914. Huyu mtu aliyemuua kiongozi wa taifa alikuwa ni wa kundi la waasi wa Serbia. Vita ikaanza hapo hivyo. Sasa upande huu ukapata washirika na upande huu ukapata washirika, wakamenyana kwa hiyo miaka yote karibu 6. Vita ikaisha. Vita ya pili nayo ilianza kwa msingi huo huo. Vita vya pili vilianzishwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Adolf Hitler wa Ujerumani. Aliposhambulia nchi ya Poland, dunia ikasema hapana. Mataifa mengine yakajiunga na upande huu, mataifa mengine yakajiunga na upande huu, ikawa vita ya ulimwengu. Wakamenyana nao mpaka mwaka wa 1945 ndipo hiyo vita ikaisha. Mjumbe wa Mungu akasema wanadamu wangeshikwa na hofu, na kweli waliogopa mpaka wakasema acha tuanze Umoja wa Mataifa, kwamba tumependana, tumeacha vita. Ndipo 1945 Umoja wa Mataifa ukaanzishwa ili uweze kukomesha vita. Hata kama kuna huo umoja, ndio tena tunaona majira kama hayo, NATO nayo ikaanzishwa, North Atlantic Treaty Organization, ambayo ina mataifa ya North America na mataifa mengine kutoka Europe, yote ni 32, yote ni kulinda usalama kwamba vita isitokee. Lakini ndio hii imefika, ndio hii sasa ya tatu. Lakini mazingira yake nataka nikuonyeshe kwamba hii vita inapoanzishwa, inaanzishwa na mtu mmoja ama na kundi moja, ndipo mataifa yanajiunga upande huu na upande huu. Kama sasa unaona kuna mataifa yako kwenye upande wa Ukraine na upande mwingine wa Russia, nayo ina washirika wake tena wengi mno. Dunia nakuambia imeamkia na kuchangamkia hii vita. Dunia ina hamu kweli ya vita. Kuna jambo ambalo ningependa nikuonyeshe ambalo mjumbe wa Mungu alionyeshwa kuhusiana na vita ya tatu. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa ya kwamba vita vya tatu vikuu vya dunia vitaanza. Vikianza kwa namna ya ajabu ama kwa namna ya kimiujiza, vitazuiliwa. Mungu atavizuia visiwe vita vya ulimwengu mzima. Kwanza vitaanza ndio, lakini Mungu atavizuia kwamba ngoja kidogo. Mjumbe wa Mungu Ellen G. White alionyeshwa ya kwamba vita vikuu vya tatu vitapiganwa wakati ambapo Mikaeli amesimama, kwa ule wakati ambao unaitwa the time of trouble. Hapo ndipo hiyo vita itapigana na wanadamu watapigana kweli. Hiyo vita alionyeshwa itapigana baada ya rehema kufungwa na wokovu wote kufungwa kabisa kwa ulimwengu mzima, ndipo hiyo vita itapiganwa. Wakati huo wa hiyo vita tena ndipo wakati mapigo saba kwa hasira yatamiminwa. Katika kitabu cha 7 Bible Commentary page 967 paragraph 8, mjumbe wa Mungu anasema, "Four mighty angels hold back the powers of this earth till the servants of God are sealed in their foreheads. The nations of the earth are eager for conflict, but they are held in check by the angels. When this restraining power is removed, there will be a time of trouble and anguish. Deadly instruments of warfare will be invented. Vessels with their living cargo will be entombed in the great deep. All who have not the spirit of truth will unite under the leadership of satanic agencies."
But they will be kept under control till the time shall come for the great battle of Armageddon. Malaika wane wenye nguvu wamezuilia mamlaka za dunia hii hadi watumishi wa Mungu watakapotiwa muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Mataifa ya ulimwengu yana hamu sana ya kupigana, lakini yamezuiliwa na malaika. Uwezo huu unaowazuilia utakapoondolewa, ndipo wakati wa taabu na uchungu utakapokuja. Silaha hatari za kivita zinazoua zitafumbuliwa. Meli nyingi zinazowabeba watu zitazikwa nao vilindini. Wote wasio na roho wa kweli wataungana chini ya uongozi wa wakala wa shetani, lakini watazuiliwa hadi uje ule wakati wa vita kuu ya Armagedonia. Mjumbe wa Mungu amethibitisha ya kwamba hii vita kuu ya tatu itaanza, lakini itazuiliwa. Nitakuonyesha ushahidi mwingine ambao ni wazi mbele. Umezuiliwa. Hii vita kuu ya tatu mataifa wanaishabikia sana, mataifa wanaitamani sana, watu wana hamu sana, na hakika ili ukiliona linaendelea. Anasema ya kwamba hii vita kuu ya mwisho ndio Armageddon, ndio vita ya mwisho, lakini imezuiliwa na malaika wane ambao wamezuia pepo nne. Mjumbe wa Mungu tena katika kitabu cha Manuscript Releases volume 18 page 177 paragraph 3 anasema, soon the four winds of heaven will be loosed, and in every part of the globe, and in every part of the globe there will be dissension, strife, war, bloodshed. Muda mfupi ujao zile pepo nne za mbingu zitaachiliwa, na katika kila sehemu ulimwenguni kutakuwepo na mafarakano, ugomvi na umwagaji damu. Kwa hivyo hizi pepo nne zitakapoanza, ni kila sehemu katika ulimwengu itakuwa na kitu: mfarakano, umwagaji wa damu, ugomvi, mapigano, hayo yote yatatokezea. Lakini nani amezuia? Mungu ameweka malaika ambao wamezuia isipigane. Tena mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Maranatha page 175 paragraph 2 anasema, four mighty angels are still holding the four winds of the earth. Terrible destruction is forbidden to come in full. The winds will be the stirring up of the nations to one deadly combat, while the angels hold the four winds, forbidding the terrible power of Satan to be exercised in its fury until the servants of God are sealed in their foreheads. Malaika wane wenye nguvu bado wanashikilia zile pepo nne za dunia. Uharibifu wa kutisha umezuiliwa usitokee kikamilifu. Hizi pepo zitakuwa ule uchochezi wa mataifa yote ili yapigane hadi kifo. Malaika wameshikilia hizi pepo nne wakizuilia uwezo wa kutisha wa shetani usitumike kikamilifu hadi watumwa wa Mungu watakapotiwa muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Hawa malaika wane ambao wanazuia pepo nne, Yohana aliwaona kwa njozi, akaiandika katika Ufunuo 7. Yohana yeye aliona mbele, sisi sasa tunaliona likitokezea, limeingia. Takuonyesha ushahidi zaidi. Yohana aliloliona mbele likija ni hili analolisema katika Ufunuo 7 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Baada ya hayo nikaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuilia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Hayo ndiyo aliyoyaona Yohana mbele, lakini sasa tunayaona sisi sasa. Nakuletea uyaone. Alafu mjumbe wa Mungu Ellen White naye alionyeshwa hili jambo kwenye njozi. Ellen aliliona mbele, sasa sisi tunaliona. Anasema katika kitabu cha Early Writings page 38 paragraph 1 and 2, anasema, "Then I saw an angel with a commission from Jesus, swiftly flying to the four angels who had a work to do on the earth, and waving something up and down in his hand, and crying with a loud voice, 'Hold, hold, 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 until the servants of God are sealed in their foreheads.' I asked my accompanying angel the meaning of what I heard and what the four angels were about to do. He said to me that it was God that restrained the powers and that gave his angels charge over things on the earth, that the four angels had power from God to hold the four winds, and that they were about to let them go. But while their hands were loosening and the four winds were about to blow, the merciful eye of Jesus gazed on the remnant that were not sealed. And he raised his hands to the Father and pleaded with him that he had spilled his blood for them. Then another angel was commissioned to fly swiftly to the four angels and to bid them hold until the servants of God were sealed with the seal of the living God in their foreheads. Ndipo nikaona malaika akiwa ametumwa na Yesu akiruka kwa mbio sana kuelekea kwa wale malaika wanne waliokuwa na kazi ya kufanya duniani, akipunga kitu alichokuwa nacho mkononi mwake, na akalia kwa sauti kubwa, "Shikilia, shikilia, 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 hadi watumwa wa Mungu watiwe muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao." Nikamuuliza yule malaika aliyeandamana nami maana ya nilichosikia na ni nini hao malaika wanne walikuwa karibu kufanya. Akaniambia kwamba ni Mungu ndiye amezuilia mamlaka na kuwa aliwapa malaika wake usimamizi wa mambo duniani, kwamba malaika hao wanne wana mamlaka kutoka kwa Mungu ya kuzishikilia zile pepo nne, na kwamba walikuwa wameanza kuziachilia zivume, lakini walipokuwa wanaziachilia, jicho la huruma la Yesu liliwatazama wale masalio wake ambao walikuwa hawajatiwa muhuri, na akainua mikono yake kuelekea kwa Baba na akamsihi kwamba alikuwa amemwaga damu yake kwa ajili yao. Ndipo malaika mwingine akatumwa aruke kwa mbio sana kuwaendea wale malaika na kuwaagiza wasishikilie bado hadi watumwa wa Mungu watakapotiwa muhuri wa Mungu aliye hai kwenye vipaji vya nyuso zao. Hayo ndiyo aliyoyaona mjumbe wa Mungu. Aliona nini? Aliona wale malaika wane wanaoshikilia zile pepo nne wakiziachilia. Walikuwa wameachilia kabisa, zikaanza kuvuma, ndipo wakapata amri ya kwamba shikilia bado. Kwa nini? Tuwatie watumwa wa Mungu muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Mjumbe wa Mungu anasema Yesu aliwatazama masalio wake, his remnant. Ndiyo, kumbe alikuona wewe wa kanisa la masalio ya kwamba hauna muhuri wa kuweza kusimama kipindi cha taabu ijayo. Ndipo akasema shikilia kidogo niwatie muhuri. Wewe ndiye uliyesababisha Yesu akasimamisha. Kwa hivyo kulingana na mjumbe wa Mungu ni kwamba Tukiona hii vita ya tatu inaanza, huu ndio wakati ambapo sealing itaanza kwa kanisa la Masalio. Ndio wakati kutiwa muhuri kutaanza. Kwenye somo hili ambalo limepita, hili la juzi, linalosema ya kwamba Wasabato wapelekwa mahakamani, nilikuonyesha dalili ya kuonyesha kwamba kesi ya walio hai inaenda kuanza. Ishara nyingine ndiyo hii. Maana kuzuiliwa kwa vita hii isiingie iwe vita ya tatu mpaka watumishi wa Mungu watiwe muhuri ni ishara tosha ya kwamba huo wakati umefika. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba hii vita ingeanza kabisa, lakini wewe ndiye utiwe muhuri kwanza. Muhuri kutiwa, rehema yako itafungwa, kesi yako itafanywa. Je, unastahili kupokea muhuri? Ndipo upewe muhuri. Kesi ikianza, haustahili, hautapata muhuri. Wewe utangojea alama ya mnyama. Hii kazi ndio itaendelea mpaka ivuke iende kwa watu wa ulimwengu na kwa watu wa Babeli, wote watakaompokea Yesu na kupokea sabato yake takatifu na wakataa ile sabato ya Jumapili ambayo italazimishwa, watapokea muhuri wa Mungu. Lakini watapokea alama ya Jumapili ni wale ambao watakubali ibada ya lazima ya Jumapili ambayo iko karibu kuanza. Na kumbuka kwamba hizi pepo nne mwanzo wake zinapoanza inamaanisha ya kwamba Jumapili nayo inaingia. Haya mambo yamekutana pamoja. Mambo yote yanayohusiana na wakati ambapo rehema inaenda kufungwa yamefunuliwa, yamewekwa pale tuone. Ishara zake zote zimewekwa, lakini eti watu wengi hawaoni. Hilo ndilo sikitiko. Nitakuonyesha hizo ishara. Kuna passage moja ambapo Dada White ameeleza hayo yote. Hakika tumekuwa tukiisoma na inapatikana katika kitabu cha Testimonies Volume 9. Testimonies for the Church Volume 9, mlango wa kwanza unaoitwa The Last Crisis, yaani mgogoro wa mwisho. Utashangaa kwamba hapa kwenye Testimonies ambayo nimekuambia, Dada White ameelezea mambo tangu wakati wake mpaka wakati wa rehema kufungwa, wakati wa taabu itakapofika, ile taabu kubwa, wakati ambapo Mikaeli atasimama. Ameelezea mambo ambayo yataonekana, mambo ambayo yatafanyika, yatafanyika wakati gani, mpaka ameonyesha mambo ambayo tukiona tujue hiki kimetokezea. Na nataka nikuonyesha hayo, mpendo wa Mungu. Leo utaamini kweli kwamba Dada White ni nabii wa Mungu na Mungu alimuonyesha, na utaamini hakika ya kwamba kurudi kwa Yesu ni jambo la uhakika na yuko karibu kurudi. Utaamini. Nimekuonyesha baadhi ya mambo na acha nikuonyeshe mambo mengine. Kwenye hiki kitabu cha Testimonies Volume 9 Chapter 1, Dada White ameelezea ya kwamba kuna dalili ambazo zinaonyesha ya kwamba tunaingia kwenye kipindi ambapo Yesu anarudi. Na hizo dalili anasema zinatimia haraka sana. Anasiita fast fulfilling signs of the times. Zinatimia haraka sana. Inayofuata ni passage ambayo ni katika ukurasa wa 11 paragraph 2. Hapo ndipo anasema ya kwamba the agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movements will be rapid ones. Anasema kwamba mawakala wa shetani wanayakusanya majeshi yao na kuyaunganisha pamoja. Wanajiimarisha kwa mgogoro wa mwisho. Mageuzi makubwa yatafanyika ulimwenguni mwetu muda mfupi ujao, na matukio ya mwisho yatakuwa ya haraka sana. Kwenye hiyo hiyo passage ambayo tunaenda kusoma na wewe, ama tunaendelea kusoma na wewe, kwa sababu sitakusomea kila kitu hapo, hakuna muda. Chukua muda wako, fungua Testimonies Volume 9 chapter 1 usome. Mimi nakupatia kwa ufupi ni nini anasema. Kwenye hii Testimonies Volume 1 anasema ya kwamba kuanzia wakati ambao alikuwepo kwenda mbele, ambayo ilikuwa ni future, maadili duniani yangeharibika, miji mikuu ingeharibika, watu tabia zao zingeoza kabisa, mauaji, vita, mizozo, wizi, Watu wangepagawa na mapepo mpaka wawaue watu, watu wanauana ovyo na mambo mengine maovu mengi alisema yangefanyika. Na akasema kwamba mageuzi fulani yatatokezea ulimwenguni hivi karibuni. Na hayo mageuzi ameweka ni lini yanaanza. Kwenye hii passage ambayo nakusomea, Dada White amesimamisha signpost moja ambayo baada ya hiyo utaona maajabu. Ni signpost gani Dada White amesimamisha? Ni majengo marefu ya New York kuchomwa. Haya majengo yakichomwa, baada ya hapo ndipo anaona mikakati inawekwa na Jumapili inaanza. Na wakati ambapo anaona Jumapili inaanza ni wakati ambapo vita ya tatu inaanza. Na wakati huo ndipo unabii wa kulazimisha watu waabudu Jumapili utapitishwa. Kwa hivyo hiyo passage imeeleza hayo mambo yote, kwamba baada ya majengo ya New York kuchomwa, kinachofuata ni harakati za kupitisha Jumapili. Sabato ya Mungu itatupiliwa na Jumapili isimamishwe. Anasema hilo ni baada ya New York kuchomwa. Na anasema wakati ambapo vita ya tatu inaanza, huu msosano ambao uko sasa hivi, huu wakati mnapoona umeanza, huo ndio wakati neno la mwisho la Daniel chapter 11 litatimizwa. Anasema huo ndio wakati Jumapili na mateso yake kwa watakatifu litafanyika. Ni ishara gani? Vita ya tatu kuanza na kusimamishwa. Kwa hivyo vita kuu ya tatu inapoanza na kusimamishwa ni ishara. Ni ishara kwamba wakati wa Jumapili kupitishwa umefika. Wakati wa time of trouble kwa watakatifu na ulimwengu umefika. Wakati wa sabato ya Mungu kutupwa nje umefika. Je, tumefika kwenye kipindi hicho? Wakuu wa dunia wametuambia ya kwamba huo wakati umefika. Na ni kwa nini nasema hii vita ndio hiyo inayozungumziwa? Ni kwa sababu ya the timing of it. Ni wakati gani imefika? Hii vita imeanza wakati ambapo dalili wenzake pia zinazoashiria mambo ya ulimwengu nazo zimetimia. Kumeonekana dalili ya yale mapigo saba niliyokuonyesha yanayoonyesha ya kwamba Jumapili inaenda kuanza na pia kesi ya Wasabato inaenda kuanza na kutiwa muhuri. Nikakuonyesha tena kwenye hili somo la maajabu yaonekana angani, lile neno ambalo mjumbe wa Mungu alionyeshwa ya kwamba wakati ambapo vita kuu inaenda kuanza, huu mgogoro wa ibada ya lazima unapoenda kuanza, muangalie hapa juu, mtaona mambo fulani angani. Kwenye hili somo nilikuonyesha hayo mambo yameanza, ingawa naona sio watu wengi wametazama hili somo, lina mambo makubwa. Nitaweka linki yake hapa chini, maajabu yaonekana angani, uone hiyo ishara aliyoisema imeonekana na nimeiweka pale. Tumeona, nimekuonyesha kwenye mafunzo yangu mengi yaliyopita, ishara inayoonyesha ya kwamba rehema kwa Wasabato inafungwa imeonekana. Mambo ya false revivals, uamsho wa uongo umeonekana. Mikakati mbalimbali ya kupitisha Jumapili imeonekana. Mambo mengi yameonekana ambayo nimekuonyesha. Kwa hivyo hii vita, the timing of it, wakati ambao imefika ni ishara tosha ya kwamba hakika ndio hii. Na ndio maana nakuhakikishia hii vita ya sasa hivi ambayo unaiona huko Israeli na Waarabu na Syria na Ukraine na Russia ingeendelea na iwe vita kuu ya tatu. Lile tukio lililofanyika mwezi wa 11 la Marekani kupatia Ukraine ruhusa ya kutumia masafa ama zile missiles zinazoenda mbali, ingeanzisha hiyo vita. Lakini Mungu ataizuia isiwe Third World War. Kwa namna ya ajabu ataizuia, na ni ishara kuonyesha ya kwamba anaanza kutia watu muhuri. Watu kuanza kutiwa muhuri, lazima Jumapili ipitishwe, ndipo ulimwengu uweze kutiwa muhuri. Ya Wasabato yanaendelea kuisha na labda yanaisha, Mungu ndiye anajua, lakini ishara imeonekana. Sasa wacha nikuonyeshe kile alichokiona mjumbe wa Mungu kuhusiana na majengo ya Marekani huko New York. Nikuonyesha alichoona kwa njozi na kile kilichotokea vile yalivyotimika. Maana hii ni signpost ya ajabu. Alisema baada ya hapo ndipo haya mengine yatatimia vile ambavyo nimekuonyesha. Katika hiyo testimonies ambayo tunaendelea kusoma, paragraph 1 ya page 12 paragraph 1 anasema, on one occasion when in New York City I was in the night season called upon to behold buildings rising story after story toward heaven. These buildings were warranted to be fireproof and were erected to glorify their owners and builders. Higher and still higher these buildings rose, and in them the most costly material was used. Those to whom these buildings belonged were not asking themselves, how can we best glorify God? The Lord was not in their thoughts. The scene that next passed before me was an alarm of fire. Men looked at the lofty and supposedly fireproof buildings and said, they are perfectly safe. But these buildings were consumed as if made of pitch. The fire engines could do nothing to stay the destruction. The firemen were unable to operate the engines. Wakati mmoja usiku nikiwa katika mji mkuu wa New York, nilionyeshwa nyumba zilizokuwa zinajengwa orofa moja baada ya nyingine kuelekea mbinguni. Hizo nyumba zilihakikishwa kuwa zisizoweza kuchomeka na zilijengwa ili kuwatukuza wamiliki wake na wajenzi. Hizo nyumba zilizidi kujengwa na kuwa ndefu zaidi, na vifaa vya ujenzi vilivyotumika vilikuwa vya gharama kubwa mno. Wenye hizo nyumba hawakujiuliza wenyewe, tunawezaje kumtukuza Mungu kwa njia bora zaidi? Bwana hakuwa katika mawazo yao. Tukio lililofuata na kupita mbele yangu lilikuwa ni mlio wa moto. Watu waliyatazama hayo majengo yaliyodhaniwa kuwa yasiyoweza kuchomeka na kusema, haya majengo yako salama kabisa. Lakini hayo majengo yalichomeka kwa haraka, ni kana kwamba yalijengwa kwa kutumia rami. Mashine za kuzima moto zilishindwa kuyazuia yasiharibiwe na moto. Wazima moto walishindwa kuzitumia hizo mashine za kuzima moto. Hayo ndiyo aliyoyaona mtumishi wa Mungu ama mjumbe wa Mungu kwenye njozi. Hii njozi aliiona 1901, mwaka wa 1901. Kipindi hicho anapoona hii njozi, New York ilikuwa na orofa moja ndefu ambayo ilikuwa imejengwa mwaka wa 1888 ikamalizika 1889. Hiyo orofa ilikuwa na orofa 11 kwenda juu. Hiyo ndio orofa ndefu zaidi iliyokuwa New York kipindi hicho anapoonyeshwa hiyo njozi. Hiyo orofa ndefu ya New York baadaye ilipofika mwaka wa 1913 waliipomoa. Walipopomoa wakajenga orofa nyingine ambayo ilimalizika mwaka wa 1920. Hiyo orofa ilikuwa na vyumba 37 kwenda juu. So kipindi Dada White anaonyeshwa hii njozi, hakukuwa na orofa ndefu New York vile ambavyo zilikuja kujengwa baadaye. Alisema ya kwamba hizi orofa alizoona ni aina ya skyscrapers, maana zilijengwa kwenda juu mbinguni, ndefu zaidi. Acha nikupeleke New York nikuonyeshe hizo nyumba zilizojengwa vile zilivyokuwa. Ile nyumba ndefu kabisa ilikuwa nyumba mbili zilizokuwa zinaitwa Twin Towers, ambapo kulikuwa na World Trade Center ile ambayo Osama alichoma. Ndizo hizo nyumba unazoziona hapo. Zilikuwa mbili ndefu na urefu wao zilikuwa na vyumba 110, nyumba 100, ama urefu wa vyumba vilivyokuwa kwenda juu vilikuwa 110. Maorofa marefu kweli. Na hapo kulikuwa na maorofa mengine yalikuwa yanazunguka hapo. Hayo maorofa. Hizo nyumba ndefu zaidi duniani zilianza kujengwa New York mwaka wa 1968, tarehe 6 mwezi wa 8 1968, orofa ya kwanza ilijengwa na ikamalizika mwaka wa 1972. Hiyo orofa nyingine ya pili ilianza kujengwa mwaka wa 1969 January, ikaisha mwaka wa 1973, nayo ikitoshana na ile ya kwanza, zote zilikuwa na orofa 110. Hizo zingine unazoziona hapo zilikuwa nyumba zingine zaidi ambazo ni orofa 5, zilijengwa zikaisha mwaka wa 1987. Hizo ndizo nyumba zilizokuwa New York kabla ya Osama kuzichoma mwaka wa 2001. Historia inathibitisha ya kwamba hizo nyumba zilipojengwa zilikuwa fireproof. Ndio hiyo wanasema ya kwamba zilikuwa zimejengwa ambazo hazingeweza kuchomeka. Acha sasa nikuthibitishie ya kwamba hilo ndilo tukio ambalo mjumbe wa Mungu alionyeshwa kwenye njozi. Taarifa ya kwanza ni kwamba hizi nyumba zilijengwa na vifaa vya gharama. Hiyo ripoti iko hata kwa mtandao, unaweza kuipata. Ikathibitisha alichokisema ya kwamba vifaa vya ujenzi vilikuwa vya gharama sana. Jambo jingine ni kwamba hizo nyumba zilikuwa fireproof. Ziliwekewa fireproof material. Ziliwekewa namna ama hali fulani moto ukiwaka haziwezi chomeka. Ndio hiyo wanasema wenyewe ya kwamba hizo nyumba zilikuwa hazingeweza kuchomeka. Hata wao walishangaa zilichomekaje? Maana mjumbe wa Mungu anasema zilichomwa ni kama kwamba zilikuwa zimejengewa rami. Ile orofa ya kwanza iliposhika moto, ni ile ndege iliyokuja ikagonga pale juu mpaka ikaingia ndani ya nyumba na moto ukalipuka. Ile nyumba ilichukua sekunde 12 seconds ikayeyuka na ikaanguka. Within 12 seconds, sekunde 12 peke yake, nyumba ikayeyuka kama rami ikaanguka. Ona,
It took nearly 4.5 years to build the World Trade Center South Tower. But at 9:59 a.m. on September 11th, 2001, it only took 12 seconds for the 110-story building to fall. Just over 30 minutes after the South Tower collapsed, while firefighters were still inside evacuating people from the North Tower, the North Tower came crashing down.
Heard a rumble. I thought there was some more jets coming in, and I looked up and the North Tower was starting to collapse. Turned around, ran as far north as I could, realized I wasn't going to outrun this building, dove under a rig, waited till the debris had cleared. Luckily enough, the rig survived.
ndege ya pili ilipokuja ikagonga ile nyumba nyingine, iliugongea upande huu na ikatokezea upande ule mwingine, nayo ikawasha moto. Kwa sababu sehemu ya kuanzisha moto ilikuwa ndogo kuliko ile ya orofa ya kwanza, hiyo nyumba ilichukua dakika 30 ndipo nayo ikayeyuka ikaanguka chini. Kipindi hiki ndipo wazima moto walikuja, wakajaribu kuokoa watu, wakajaribu kuwasha zile mashini za kuzima moto, wakashindwa kwa sababu yale magari walikuja na mashine za kuzima moto, magari 100 yakashindwa, yaliangukiwa na takataka yakashindwa kuwaka. Na wale wazima moto na wao wenyewe walipoingia ndani kujaribu kuzimazima wakashindwa kupepa watu, na wao wakaangukiwa na lile jengo. Hayo majengo yote yakaisha hivyo, magari hayakutumika kuzima moto. Wale wazima moto walikuwa Zaidi ya 300 wakachomekea huko na watu mbalimbali wakachomekea huko, na zile nyumba zilichomeka kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Ilichukua karibu miezi 4 ndipo zile nyumba zikaisha kuchomeka, ile rami yao ikachomeka ikaisha, hazikuokolewa.
It's an international tourist place. Lots of people. There's not a plane coming down. You see?
Holy shit, what the fuck is wrong with that?
Boom!
Oh man, what the fuck's going on?
Wow!
Oh shit.
Wow! Do you see this aircraft?
What's this other jet doing? What's this other jet doing? Holy fuck!
Oh my God! Oh my God! Jesus fucking Christ!
Mjumbe wa Mungu alisema ya kwamba wakati haya majengo ya New York yanachomeka, watu wataangalia waseme, ah, haya hayawezi chomeka, si yako fireproof, yamewekewa vifaa vya kutoweza kuchomeka, yako salama, kuna wasiwasi. Lakini yalichomeka yakaisha. Je, historia inasema kwamba hili lilifanyika? Ndiyo. Katika jarida la CNN.com ya Oktoba tarehe 10 mwaka wa 2001 walisimulia vile ambavyo mambo yalifanyika huko New York. Maana walio survive, walionusurika, walisema yaliyotokea. Walisema ya kwamba loudspeaker iliwatangazia ya kwamba hakuna wasiwasi, hizi nyumba ziko salama. Loudspeaker, ma loudspeaker ya ajabu. Wanasema walituambia kuwa kumetokea ajali kwenye mnara wa kwanza na kwamba wasimamoto walikuwa njiani kuja kuzima, kwamba hili jengo letu liko imara na salama kabisa, na kwamba tunarudishwa kwenye ofisi zetu tena salama. Waliendelea kusema, rudia, jengo la pili liko salama, narudia, jengo la pili liko salama, tulieni pale mlipo, hili eneo ni salama, tafadhalini salia humo humo ndani ya nyumba, salia hapo mlipo. Hilo ni gazeti la Dunia lilisema. Lile lile aliloonyeshwa Dada White kwamba wataangalia wasema, ah, Haya majengo yako salama, hayawezi chomeka, lilitokea. Na mengine yote ambayo yametabiri mjumbe wa Mungu yatatokea vivyo hivyo. Wacha nikuonyesha, wazima moto walipojaribu kuzimazima walishindwa. Ndio naona wanasema ya kwamba walichukua yale magari ambayo ni ya wazima moto wakayaweka kwenye uwanja fulani kama kumbukumbu. Ndio hayo unayoyaona hapo. Ndio unayoyaona hapo yakionyeshwa jinsi ambavyo yaliharibiwa kama kumbukumbu ya kilichotokea mwaka wa 2001, ikatimiza njozi ya yule mjumbe wa Mungu.
On a bright day in midsummer, I set out to Staten Island. It's a place where they brought the tangible metal carnage, a place where it's going to be laid to rest. It's also the place where the final scrutiny of what is left is carried out. The final, final search, just in case there's something there. But I wasn't prepared for what was coming. This is a battalion chief's car. This is what I'm most used to being in at the moment. I have a very close friend, Steve Belson, who I lost, and they never found him. And he was driving the chief, and actually the chief he was driving, Orio Palmer, was also a close friend. We worked together for years. So now this hits home for these. For me right now at this rank, my God, it's unbelievable the damage to these things.
Hilo likishatimia na yanayofuata nayo ni ya hakika. Maana mjumbe wa Mungu ukiteremka kusoma kwenda chini kwenye Testimonies Volume 9 anasema ya kwamba Shetani amesoma Biblia na amejua muda wake umeisha. Sasa anafanya kazi mbio. Baada ya hilo tukio, unaona shetani akifanya mbio, na dunia inashuhudia ya kwamba tangu wakati wa 2001 yale majengo kuchomeka, dunia nzima ilibadilika. Sera za ulimwengu, mambo ya kutembea usafiri ukabadilika, mambo ya elimu, sayansi, mambo ya uongozi wa kisiasa, mambo ya ibada ya kidini, mambo ya uhuru mbalimbali ulitolewa kwa watu. Hizi harakati zote ambazo zimefanyika, mabadiliko yote ambayo yamefanyika duniani tangu 2001 yametayarisha njia, imekuwa safi kabisa kwa kazi ya alama ya mnyama. Ndio maana hiyo ikaanzishwa. Ulimwengu wenyewe unasema mambo yalibadilika tangu mwaka wa 2001.
If we think of major events in the past 20 years that changed our world, there's a particular moment that stands as a catalyst to so much that has defined our era and impacted millions of people. The terrorist attacks of September 11, 2001 changed much about the world as we know it and ushered in a new era of conflict and fear. From mass government surveillance, new immigration programs alongside growing anti-immigrant sentiment and Islamophobia, to the wars in Afghanistan and Iraq, and even the rise of Daesh.
Baada ya hapo mjumbe wa Mungu anasema ndipo sasa harakati za ibada ya Sabato itaanza. Sabato itakapoanza kubadilishwa, anasema ya kwamba hizi signs tumepewa ili tujitayarishe. Hapo katikati unaona anasema hizi ishara zimetolewa, lakini anauliza ni nani ameziona? Watu hawaoni na zinatimia. Sasa nakuleta mpaka kwa passage hii ambapo anasema ya kwamba wakati hii vita ikianza, tukiona hii roho ya vita duniani hii ya sasa hii, hapo ndipo Danieli 11 mwisho wake itatimia. Danieli mwisho wake inasema nini? Ibada ya Jumapili. Upapa kuteka ulimwengu mzima, apitishe Jumapili, athibiti mambo ya uchumi, no buying, no selling, hakuna kuuza na kununua isipokuwa kwa masharti yake, na hata aingilie mpaka kanisa la Mungu, na mwisho ataanguka.
Mikaeli atasimama, 12 iendelee hivyo hivyo, mateso yaanze, mapigo yaje, Yesu arudi. Sasa nakusomea ambapo anasema juu ya huu unabii kutimia kwa wakati huo ambao sasa ndio ishara ya mwisho. Anasema katika hiyo Testimonies volume 9 page 14 paragraph 2, anasema the world is stirred with the spirit of war. The prophecy of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will take place. Dunia imesisimuka na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 ya Danieli unaelekea utimilifu wake kabisa. Muda mfupi ujao, matukio ya taabu yanayonenwa katika unabii yatatokea. Mjumbe wa Mungu ametuhakikishia ya kwamba baada ya hapo kinachotokea ni kwamba kuna msisimuko ama uchochezi wa vita katika ulimwengu. Hapo ndio wakati ambapo Danieli itatimia, na hapo ndipo wakati wa taabu ule ambao tunasoma kwenye unabii utatokeza. Na sio hilo tu anasema litatokezea, anasema kuhusu ibada ya Sabato. Soma hizo paragraph ambazo zimetangulia, inazungumzia hivyo vizuri sana. Alafu kwenye 17 paragraph 1 anasema fearful tests and trials await the people of God. The spirit of war is stirring up the nations from one end of the earth to the other. But in the midst of the time of trouble that is coming, a time of trouble such as has not been since there was a nation, God's chosen people will stand unmoved. Satan and his host cannot destroy them, for angels that excel in strength will protect them. Majaribu na mitihani ya kutisha vinawangojea watu wa Mungu. Roho ya vita inayasisimua au inayachochea mataifa kutoka upande mmoja wa dunia hadi upande mwingine. Lakini ndani ya wakati wa taabu unaokuja, wakati wa taabu ambao haujatokea kama huo tangu mwanzo wa mataifa, watu wa Mungu watasimama imara. Shetani na majeshi yake hataweza kuwaangamiza kwa sababu malaika wanaowazidi nguvu watawalinda. Kwenye hizi passage mbili ni nini mjumbe wa Mungu ametuambia? Ni kwamba kipindi hiki ambapo tunaona roho ya vita ikisisimua ulimwengu kutoka upande mmoja hadi upande mwingine, na nimekuambia sisitiza the timing of this occurrence, wakati ambapo hii vita imetokezea, hii ya sasa ambayo wanaita vita kuu ya tatu. Ukiona haya, huo ndio wakati Danieli 11 tendo la mwisho litatimia ambalo litaleta taabu kubwa. Na amesema hapo ndipo watu wa Mungu mateso makubwa yanawangojea. Na hapo ndipo anasema ya kwamba haya mateso yakiingia, Mungu atawaokoa watu wake kupitia kwa malaika. Kwa hivyo kwenye hii passage moja imetuleta kwenye safari tangu kipindi cha Ellen White akiwa hai, matukio ambayo yangetokezea mpaka ametuleta kwenye majengo ya New York. Baada ya hapo ametuleta kwamba ndipo Sabato itaingiliwa, na mwisho ametuonyesha tukio ambalo litakuwa ishara ya kutuonyesha ya kwamba haya mambo yametimia, ni hii vita ya tatu. Hii vita itasimamishwa vile ambavyo nimekuonyesha. Mungu ataruhusu na ataisimamisha kwa namna fulani, ataizuia isiwe a third world war. Ili afanye nini? Awatie watumishi wake muhuri. Muhuri wa watu wa Mungu unatiwa nani? Waadventista kwanza, ndipo watu wa ulimwengu wafuate. Waadventista mambo yao yanaelekea kuisha, ulimwengu utafuata. Hii ishara hakika imetosha. Haya mambo nimekuwa nikikuelezea ukweli yamekutosha. Naomba kwamba Mungu akufungue macho uone ya kwamba wakati umefika. Ndio maana nimekuambia ya kwamba imekwisha. It's finished. Mambo yameisha. We kama haujajitayarisha, lawama itakuwa kwako, kwa sababu hakika Mungu ametufunulia yote. Tumeyaona yote vizuri sana vile ambavyo yamefunuliwa. Hatuna kisingizio tena. Ni jukumu letu kwamba tujitayarishe. Nijitayarishe na wewe ujitayarishe.
Kabla mlango wetu wa rehema kufungwa. Muda umeisha. Zawadi tu ambayo utawapa marafiki zako, wakumbushe ya kwamba hakika tumefika kwenye kipindi cha mwisho. Yesu wetu anarudi, ni jambo la uhakika, hakuna wasiwasi tena.